Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Naomba umgeukie jirani yako kushoto kwako, kulia kwako, umsalimie, mkaribishe katika ibada mahususi katika kipindi cha neno. Haleluya. Tunambariki tena Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine ya ajabu, fursa nyingine ya kuwa mbele zake ili tuweze kusikia maneno yake ya thamani, maneno yake ya uzima, maneno yake yanayofungua, maneno yake yanayoweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri ufahamu wako unavyofunguliwa ndivyo maisha yako nayo vile vile yanavyofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hakukosea aliposema utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Kuna tofauti ya kuijua kweli, unafahamu neno unakuwa una zile taarifa za kile ambacho neno la Mungu linasema, lakini kuifahamu kweli ni kuelewa kile ambacho neno la Mungu linasema, na kama hujamuona Yesu kwenye neno, hujalielewa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kutegua kitendawili cha utoaji wa zaka katika Agano Jipya la Neema, leo ni sehemu yetu ile ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumapili kama tatu hivi za mwanzo tulijikita kwenye maagano peke yake ili tuelewe jinsi ambavyo Mungu anapohusiana na watu anahusiana nao kwa hadidu rejea za agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alihusiana na Israel kupitia agano la Torati, na sisi mataifa ambao sio Waisraeli, si Wayahudi kwa kuzaliwa, tulikuwa hatuna sehemu kabisa katika lile agano. Yesu alipokuja hakuja kufungua nafasi kwa ajili yetu kwenye lile agano, bali alikuja kuingia agano jipya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Mungu hahusiani na Israel kwa njia ya Torati, anahusiana na kila mwenye mwili kupitia neema. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo neema inajidhihirisha katika maisha yetu tunapofungua maisha yetu na kumpa Yesu nafasi atuokoe na awe Bwana. Lakini inakuwa ni mwanzo tu wa safari. Kuokoka sio mwisho. Kuokoka ni kupita mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukishavuka huko ndani, Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, kama ambavyo anamwambia kila mmoja anayemwamini, tukiendelea kwenye neno lake, kwa sababu kuna maneno ambayo sio yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ya Musa, kuna maneno ya manabii, kuna maneno ya historia, kuna maneno ya Zaburi, lakini tukiendelea katika maneno yake au katika neno lake, amesema sisi ni wanafunzi wake kweli kweli. Tena tutaifahamu kweli, na hiyo kweli itatuweka nini? Huru. Ni neno la Yesu peke yake ndio lina nguvu ya kumweka mtu huru. Na halimweki mtu huru na magonjwa, maradhi na madhaifu, linamweka mtu huru na kongwa la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani ya Torati ndo mlango ulifunguliwa kwa ajili ya vitu vingine vyote hivyo viweze kumtesa mwanadamu. Maana alikuwa akivunja Torati anaumwa, akivunja Torati analaaniwa, akivunja Torati mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaja kutuweka huru na kutuweka huru nini? Kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika namna ambavyo Mungu alihusiana na Israel kwa njia ya Torati, kitu ambacho Israel waliweza kuwa watu wa Mungu, watu wa Mungu. Namna ambavyo Mungu anahusiana na sisi, tunafanyika wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua, ukielewa mtu wa Mungu na mwana wa Mungu, ukielewa tofauti iliyoko hapo, utaelewa mambo mengi sana kwa habari ya dynamics za utoaji katika Agano Jipya la Neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nataka tumalize kidogo kile ambacho tulizungumza Jumapili iliyopita, alafu leo kwenye sehemu ya 5 tuanze kuangalia neema ya utoaji na roho ya ukarimu. Neema ya utoaji na roho ya ukarimu. Lakini kwanza Hebu tuliguse hili swala la uwana kidogo. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Unajua ili andiko, lakini nikuombe tu ulifungue. Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 12. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 na tutasoma mstari ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyemwamini hapa ni mwana. Amen. Na labda kama sijasoma hapa, naomba nikukimbize Wagalatia 4. Asubuhi wakati tukiwa kwenye maombi, wakati tunazungumza hapa kabla ya kuomba, nikasema unaposoma Biblia lazima uelewe kwenye Biblia wapi ni kabla ya msalaba, wapi ni baada ya msalaba. Ni wapi ukisoma kwenye maandiko unasoma habari za kazi iliyomalizika ya msalaba. Na moja ya vitu ambavyo nimevigundua, tunapenda sana kusoma Agano la Kale kwa sababu tunahisi Agano la Kale kidogo, Injili tunaisoma, Matendo ya Mitume tunasoma, hatusomagi Ufunuo kabisa kwa sababu Ufunuo ni kitabu kinatuchanganyaga kweli. Lakini nyaraka za Mtume Paulo, nyaraka za Mtume Paulo ndo zimebeba ufunuo wa kazi ya Kristo ambayo imeisha pale msalabani. Na ukishamwelewa Mtume Paulo katika nyaraka zake, kila mahali kwenye neno unaposoma sasa unaanza kumwona Yesu akiwa kwa namna ya kivuli, kwa namna ya mfano na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anatuambia kwenye Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa kwanza, anasema lakini nasema ya kuwa mrithi. Na hili neno ni zito sana, hili la kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mmoja aliyeokoka amefanywa mwana, na kama ni mwana ni mrithi. Na mrithi unakuwa na haki na vitu vya baba, si kwa sababu ya kitu ulichofanya, lakini kwa sababu ya mahusiano yaliyoko kati yako wewe na baba, wewe na baba, wewe na baba. Huwezi ukarithi kama si mwana. Huwezi ukarithi kama si mwana. Na ukipita katika maandiko, Matendo sura ile ya 20 mstari wa 32, Paulo anazungumza na wazee wa Efeso, anawaambia ninawakabidhi kwa Mungu. Alafu anasema kwa neno la neema yake. Anasema ambalo laweza kuwajenga. Kwa hiyo kama si neno la neema haliwezi likakujenga ndani ya Kristo. Utaendelea kubaki mtoto. Na kwa sababu unaendelea kubaki mtoto, utaendelea kubaki mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wakabidhi kwa Mungu na kwa neno la neema yake ambaye laweza kuwajenga. Kwa hiyo kinachoweza kumjenga mtu kwa jinsi ya Kristo ni neno la neema. Alafu na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Ni neno la neema peke yake ndo linaweza likakukuza na kukurithisha katika Kristo. Kwa sababu ulipookoka ulizaliwa mara ya pili, ukapewa roho ya kufanywa mwana, ukafanyika mwana, na kama ni mwana basi wewe ni mrithi. Lakini mrithi angalipo mtoto hana tofauti na mtumwa. Lakini nini kitakachobadilisha utoto wa yule mrithi atakapokuwa akiendelea kulishwa neno la neema? Ndilo linaloweza kumjenga na kumpa urithi pamoja nao waliotakaswa. Nilikuwa wiki hii niliona clip moja ya mama mmoja amefariki, ambaye huko Kenya alikuwa anatunza tembo yatima. Tembo. Yaani wale tembo wanaouawa, akiuawa mama akiacha mtoto, anachukua wale watoto anawatunza. Kwa miaka 20 yule mama alitafuta kujua formula sahihi ya maziwa ya wale watoto. Formula sahihi ya maziwa ya wale watoto. Ndio baadaye akaja akagundua kumbe unachanganya maziwa ya mbuzi, kondoo na mafuta ya nazi ili kupata formula sahihi ya kumpa tembo ili aweze kukua kwa namna sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika katika Kristo, usipolishwa chakula sahihi huwezi kukua kiusahihi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukawa umezaliwa chini ya neema alafu unafundishwa Torati alafu kakua kiusahihi. Utakuwa abnormally, utakuwa na abnormal growth, namna ya kukua isiyo ya kawaida. Sasa anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo huyu mrithi akitaka kurithi kilicho chake kihalali lazima akue, na kukua kunategemeana na chakula anacholishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tukirudi Yohana 1:12-13. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kila mmoja aliyempokea alipewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Alafu anasema mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja aliyeokoka ni mtoto wa Mungu. Shika hilo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tu baba, kama baba tu wa duniani hamwekei mtoto wake masharti ya kwamba toa hiki na hiki na hiki ili uweze kuwa mrithi wa estate yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajamwekea mtu yeyote masharti kwamba lazima utoe ndio ubarikiwe. Maana Mungu ni baba zaidi ya hawa baba wa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani mimi niwe na uwezo alafu nisimpe mwanangu kile ambacho ninacho. Haleluya. Kule kwenye agano la Torati kuna vitu tulipaswa kufanya ili kupokea toka kwa Mungu. Huku kwenye agano la neema sisi tunapokea hicho ambacho Mungu yuko tayari kutupa, kwa sababu sisi ni wana, na kama ni wana ni warithi, na kama ni warithi tuna uhalali wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijitahidi kumpendeza Mungu, kapendezwa na wewe, ndio maana amekuadopt. Amefanya nini? Amekufanya mwana. Mimi sijui Kiswahili kizuri cha neno adopt. Lakini anakuwa labda tunapozungumza kwa namna jinsi ya mwili, sijakuzaa kimwili, lakini ninatimiza masharti ya kisheria ambaye yanakufanya wewe uwe mwanangu kama vile nimekuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapo adopt huwezi kuonyesha upendeleo, huwezi kumpendelea yule uliyemzaa kuliko hawa ambao umewafanya wana kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Kiswahili anasema Yesu Kristo ni mwana pekee atokayo kwa Baba. Neno hilo kwenye Kiingereza anasema the only begotten son of God, mwana pekee aliyezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kama Baba hawezi kuonyesha upendeleo akampenda zaidi Yesu kuliko anapokupenda mimi na wewe. Sote sisi ni nani? Ni wana. Hao wanaotakaswa na huyo anayetakasa, wote watoka kwa nani? Mmoja. Wala haoni haya kuituita nani? Ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana pamoja na kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi, Warumi sura ya 8 mstari wa 29, lakini Waibrania 12 kanisa nalo ni kanisa la mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hamna mzaliwa wa pili kwenye familia ya Mungu. Wote sisi ni wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Kwa hiyo wote tuna double portion ya urithi wa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hii roho ya uwana ni nzito ndani yetu kiasi kwamba huwa mara nyingi tunapomuaddress Mungu, wengi wetu bado tunamuaddress kama Mungu. Kwa hiyo hatujaruhusu roho ya kufanywa wana iliyetoka ndani yetu, Abba, yani Baba. Unajua ukisha nisikilize, usikwazike, lakini ukishajua nini maana ya kuwa mwana, hutataka Mungu afanye vitu kwa ajili yako.
Mungu anafanya vitu kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Lakini wana wake ni wamiliki wa kila ambacho Mungu angeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, ndivyo nilivyo. Yaani haijalishi unaniangaliaje, mimi ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu anazungumza na Wayahudi, kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32 tulinukuu hapo mwanzoni kwamba akamwambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. 33 akasema sisi ni uzao wa Ibrahim, hatujawa mtumwa wa mtu yeyote wakati wowote. Mstari wa 34 akasema kwamba yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Alafu mstari wa 35 anasema kwamba mwana hukaa nyumbani siku zote. Mwana hukaa nyumbani wapi? Siku zote. Yaani haiwezi katokea mwana ukawa nje ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kutokea. Mwana hukaa nyumbani siku nini? Zote. Anasema lakini mtumwa hakai. Sasa nisaidie kumuuliza jirani, unafikiri kama mtumwa au kama mwana? Kwa sababu mtumwa mara yupo mara hayupo. Mtumwa mara uwepo wa baba upo mara haupo. Mtumwa huyo. Lakini mwana anakaa nyumbani siku nini? Zote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi toka nimezaliwa nikiwa na sekunde moja mpaka leo sijapoteza utambulisho wa Kirimbai. Nimeshazinguaga baba yangu sana, lakini sijawahi kupoteza huo utambulisho. Nini kinakufanya ufikiri kwamba Mungu sasa? Paulo anasema nampigia Mungu magoti, nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote duniani unapata jina lake. Wewe fikiria wababa wa duniani huwezi kupoteza jina lao. Pamoja na yule rafiki yetu ambaye alimwandikia babake barua kwamba kuanzia leo mimi sio mtoto wako. Sawa, wewe unasema kuanzia leo sio mtoto wangu, twende kwa mkemia mkuu wa serikali tuone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi ukapoteza identity yako ya Kirimbai au ya Mahimbo au ya Ramsi au ya Njaule au ya Mdendu. Huwezi ukaipoteza hata ufanye nini. Nini kinakufanya ufikiri kwamba unaweza ukapoteza identity yako kama mwana? Kwamba leo ni mwana, kesho umezungua wewe sio mwana. Kwani ulifanya nini ili kupata uwana huo? Utafanya nini ili uupoteze? Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema tazameni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Na kusomea tu maandiko ili kukuonyesha kwamba mimi na wewe ni wana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile kutambua kwamba ni mwana itabadilisha sana namna unavyotoa. Sababu sasa hutoi kwenye kazi ya Mungu, unatoa kwenye kazi yenu ya nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hauko tayari kuona mambo katika ufalme wa kwenu, kwa sababu ufalme wa baba yako ni ufalme wa kwako. Hauko tayari kuona mambo yakienda mrama. Hauko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashughulika na mambo ya kwetu. Hatufanyi ili tubarikiwe. Mrithi anatafuta nini kubarikiwa? Baraka zote za baba yake ni za kwake. Baba yule wa mwana mpotevu alimwambia kaka yake na mwana mpotevu, kila nilichonacho ni cha kwako. Kwa sababu kila alichonacho baba ni cha mwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi wakati anaandaa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu ili mwanae aje ajenge, alitambua kwamba vile anavyovitoa sio vya kwake, anampa Mungu. Alimwambia katika vilivyo vyako tumekutolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wana, nisaidie, hebu kumwambia jirani yako mwana, mwana, mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 14 hadi 17. Tunaangalia tu wana alafu twende kwenye mambo ya roho ya ukarimu na neema ya utoaji. Ndio maana agano la kale walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. Agano jipya sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu kwa sababu tunafanya naye. Paulo aliwaambia sijui ni wa Korinto, akamwambia kwamba namtuma Timotheo kwenu.
Anasema maana nimetumika naye kama vile baba atumikavyo na mwana. Baba atumikavyo na mwana. Kwenye ufalme huu wa baba yetu. Wa baba yetu. Hebu sema wa baba yetu. Sema tena wa baba yetu. Huu unatuhusu. Yaani sisi sio strangers, sisi sio wageni, ndio home. Huku ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwa mfano nani Helen akija nyumbani, akifanya chochote nyumbani, yani sio habari nzito. Huko kwa baba yako. Na ukiwa kwa baba yako lazima ufanye vitu vya nyumbani kwa baba yako. Lakini akienda nyumba nyingine, lazima kuwe na arrangement maalum. Yaani mimi nafanya hizi shughuli kama nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyumbani kwa baba inakuhusu. Inakuhusu. Wakati mimi niko nyumbani, wakati bado nikiwa mdogo, nilikuwa nazoea kumsikia mama anaamka saa 10:30 kwa ajili ya kufagia uwanja. Kuna akili siku moja ikaniingia kama mtoto wake, nikasema yani mimi kweli nalala alafu mama yeye ndo anafagia saa 10:30. Nikaanza kuamka saa 10 kwenda kufagia. Kwa hiyo akiamka anakuta nishafagia nje. Bwana Yesu asifiwe. Na sikuona natumikishwa nafanya vitu vya nyumbani kwetu. Hata baada ya kuondokaga nyumbani, wakati niko nyumbani kwangu, kuna siku nikaenda nyumbani nikakuta mama anamlipa hela nyingi sana mtu kwa ajili ya kufyeka majani hapo nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikumwambia, nikazungumza na mmoja wa wanafunzi wa mzee, alikuwa ni manager wa petrol station moja hapa mjini. Kulikuwa na mashine ya kukata majani. Nikasema bwana, mwalimu wako kule nyumbani majani yamekuwa sana, naomba niazime mashine ikakata. Nikachukua mashine saa 9. Wazee wako huko ndani wanashangaa huko nje, wanachungulia, wanamwona mtoto wao anakata majani. Mambo ya nyumbani kwako yanakuhusu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie mambo ya nyumbani kwako yanakuhusu. Shida wakati tunalelewa nyumbani, ukikosea unapewa adhabu, nenda kaoshe vyombo. Kwa hiyo wewe kuosha vyombo sio wajibu, ni adhabu. Kwa hiyo sasa unaposikia Mungu naye ni Baba wa mbinguni, unaona kufanya kazi nyumbani kwa baba yako ni adhabu. Kuna kanisa moja sio katika nchi hii, kuna kanisa moja ambaye mchungaji alipofika akakuta kuna mtu yuko chooni anasafisha, akaenda akamsalimia. Bwana asifiwe, amen. Unaitwa nani? Bana, mimi naitwa fulani. Unawahi sana kuja, unafanya kazi wapi? Akamwambia kwamba yeye ni jaji wa Supreme Court ya nchi hiyo. Jaji. Supreme Court ni kama mahakama kuu au kama mahakama rufaa hapa. Jaji kawai kanisani kwenda kusafisha chooni. Kwa nini? Haoni ni choo. Anaona ni kitu kinachohusiana na nyumbani kwa baba yake. Kitu cha kazi ya familia yao. Unajua ukishajua wewe ni mwana, alafu ukishajua kwamba kazi ambazo zinafanyika ndani ya ufalme ni kazi za ufalme wa kwenu. Hebu sema wa kwetu. Sema tena wa kwetu. Utabadilika sana namna unavyofanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akiwa nyumbani hafanyi ili alipwe, lakini akifanya atavuna faida ya vitu vinavyotokea hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusonge mbele. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, haiwezekani nikatoa huku nikiogopa nisipotoa kuna jambo litatokea. Hapana, hatupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Hebu jiulize swali, huwa unapomaddress Mungu, ni kipi ambacho kinatoka mdomoni mwako kirahisi? Mwenyezi Mungu ndio kinatoka kirahisi mdomoni, au Baba? Yaani wewe Mungu unamwonaje? Baba. Ndivyo unapenda mbele zake. Tuseme kwa mfano umeenda mbele zake kuomba. Tuseme kwa mfano unahisi kama umezingua, alafu unaenda kuomba. Huo bado unamsemesha kama baba? Au unaanza kumhonga na Mungu wa rehema zote, wewe ni wa huruma, una neema, si mwepesi wa hasira. Yaani ndio unavyomchukulia, yaani unavyomchukulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Na kama tu watoto basi tu warithi. Yaani hii kitu cha warithi natamani kizame kweli ndani yetu. Amen. Hamna kitu nafanya ili nipate. Yaani unatafutaje kupata ambacho ni chako tayari? Yule mwana mpotevu alipokuja kwa baba yake, hakuja kwa baba yake yani kwa lugha ya kubembeleza. Alikuja tu kwa baba akasema, nipe sehemu ya urithi inayoniangukia. Baba yake akampa. Amekuwa hajakuwa, ataenda kutumia vibaya, hatatumia, akampa. Bwana Yesu asifiwe. Na shida ya mwana mpotevu sio kwamba alikuwa amekomaa au hajakomaa kiasi gani, ni kwamba alipopata aliona nyumbani kwa baba yake anabanwa mno, akaona aende mbali. Alipoenda mbali ndo akaanza kutapanya. Angebaki karibu na baba yake asingetapanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Zile mali ambazo yule mwana alienda kumwambia baba yake ampe, hakuhusika katika kuzichuma. Wakati Eliezeri ambaye alitumwa na Ibrahim kwenda kutafuta mke kwa ajili ya Isaka, alipoenda kuzungumza kule nyumbani kwa kina Raheli, akasema kwamba Bwana amembariki bwana wangu kwa kondoo, kwa ng'ombe, kwa ngamia, kwa watumwa, kwa fedha na kwa dhahabu. Na hicho chote alichombariki nacho ni cha mwanaye Isaka. Chote ni cha mwanaye Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kila kilicho cha baba ni cha kwako. Sasa kama kila ni kilicho cha baba ni cha kwako, huu utoaji wa kutafuta kitu kutoka kwa Mungu unatafuta nini kingine? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nini unachokitafuta kingine? Bwana Yesu asifiwe. Napoamka asubuhi, moja ya vitu ambavyo navifanya nyumbani kwangu ni kupita store, kupita kwenye friji kuhakikisha kila kitu kipo. Hiyo sio kazi ya mtu mwingine yote kuhangaika. Ni kazi ya nani? Ya baba. Sasa chakula kipo, kimepikwa, alafu sasa anakuja au Mahimbo au Praise wanasema mtumishi wa Mungu sadaka ili niende nikale. Hivi unajua ni insult kiasi, yani ni kunitukana kiasi gani yani? Chakula kimeandaliwa alafu unakuja yani hata kama ukitoka nje, Haruni, hata ukija nyumbani, sema pastor, nataka nile 10,000 hapa, niruhusu nikapakue chakula nile. Takuuliza umesikia hapa ni hoteli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usipokuwa makini, utoaji wako na utoaji wangu unaweza ukamdharau Mungu. Kana kwamba Mungu pasipo kumhonga hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhana ya Mungu kufanya kupitia sadaka ipo kwenye Agano la Kale, na alipokuja Yesu, Yesu ndo akawa hiyo sadaka ambayo Mungu ameitoa ili aweze kufanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikatolewa na ameshafanya kwa ajili yetu. Ameshafanya kwa ajili yetu. Amen. Na Biblia inasema kwamba ni urithi usioharibika uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Sio tukaukute mbinguni. Kwa kadiri tunavyofunguka ufahamu ndivyo inavyokuwa kitu halisi katika maisha yetu. Na huu urithi wa vitu vya mwilini ni kitu kidogo kweli kweli, kwa sababu Mungu ameshakupa kikubwa zaidi ya hicho. Yesu na utajiri usiopimika ulio ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na utajiri usiopimika sio manyumba, magari. Hiyo sio utajiri usiopimika. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kwamba ndani ya Yesu unakaa hazina yote ya utajiri na ya hekima na ufahamu. Utajiri usiopimika wa Kristo ni hekima na ufahamu wa kimungu ambao unabadilisha hali yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kitu cha urithi kiingie. Hebu sema mimi ni mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Kweli sijaona, labda wewe uniambie, sijawahi kuona mrithi mtoto katika nyumba yeyote akifanya vitu ili, na kama kuna nyumba ambayo mtoto inabidi afanye kitu ili, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna namna ambavyo yule baba au yule mama au wale wazazi pale ndani hawajui nafasi yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Tunarithi pamoja na nani? Na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapotambua kwamba wewe ni mwana, itabadilisha utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa sijui tuite utoaji, sijui tuite nini. Ninapohusika kwenye kazi ya nyumbani kwa baba yangu, mimi sioni kama natoa. Kuna hiki kinahitaji kufanyika, ninaweza nikafanya, ninakifanya. Na siambatanishi kwamba Mungu nafanya hiki, kwa hiyo kwa njia hiki ninachokifanya Mungu fanya hivi. Mimi sina uhusiano wa namna hiyo na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na uhusiano wa namna hiyo na baba yako. Asipofanya sasa, ina maana na wewe utazira ufanye vitu vya nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukishajua kwamba wewe ni mwana, kumbuka Yesu alimuuliza Petro, wafalme wa dunia hii huwa wanatoza kodi kwa watoto wao au? Akasema hawatozi kodi kwa watoto wao. Akasema kwa hiyo wana ni mahuru. Wana ni nani? Ni mahuru. Na alikuwa anazungumza hivyo kwa habari ya sadaka ambayo imeagizwa na Torati, kodi ya kichwa ya hekalu. Akasema lakini ili tusiwakwaze, sababu bado tuko chini ya Torati, nenda kavue samaki. Atakayetoka wa kwanza mdomoni mwake utakuta na shekeli, kalipe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa tukishavuka huku, tuko watoto, tuko kwenye familia ya Mungu. Sababu ukiokolewa unahamishwa toka kwenye ufalme wa giza kuja kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, unahamishwa toka kwenye Torati kuja kwenye neema. Na mkwaza nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo naye mkwaza ni nani wakati sisi ndio tuko huku ndani ya familia? Baba, Yesu kaka, sisi ni ndugu. Na mkwaza nani? Pastor ukisema hivyo watu watakuwa hawatoi. Sasa hiyo itakuwa kati yao na Mungu. Lakini mtu akishaelewa anaachaje kutoa? Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, kutoa sio kanisani tu, kutoa sio kwenye kazi ya injili tu. Watu wenye uhitaji pia tunahitaji kutoa. Kumbuka Yesu alisema kwamba nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa gerezani mkanitembelea, nilikuwa hospitalini mkaja kuniona. Sio kuja kuona hivyo. Unapenda kumuona mtu hospitalini, unaenda na chakula, unaenda na chakula ambacho anatakiwa kula. Unapenda gerezani, unaenda na kitu gerezani. Akasema wazi. Wakamuuliza, hivi lini ulikuwa na yote? Anasema, kwa kadiri mlivyomfanyia mmoja wa wadogo hawa, mlikuwa mnanifanyia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukizungumza ukweli kama ulivyo, ukiangalia kwenye huduma ya Yesu, ukiangalia kwenye huduma ya mitume, walisisitiza sadaka za kusaidia mahitaji kuliko sadaka nyingine yeyote. Ndio ilisisitizwa kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni kati ya vitu ambavyo vimepotea kwenye kanisa ni kutambua wahitaji walioko katikati yetu na kuyahudumia mahitaji yao. Sasa hebu tuanze kuangalia kuhusu roho ya ukarimu na neema ya utoaji. Roho ya ukarimu na neema ya utoaji. Tutaizungumza alafu tutamalizia Jumapili inayokuja. Nilikuwa nafuatilia ili neno neema kwenye maandiko, ina maana nyingi kweli, ina maana nyingi. Lakini kwenye muktadha wa hiki ambacho tunaenda kuzungumza, neema maana yake ni mguso, influence ya Mungu kwenye moyo wa mtu. Influence, divine influence of God on the human heart. Influence, mguso wa Mungu katika moyo wa mtu. Na ninaposema moyo namaanisha kule ndani kwenye nafsi yake. Kwa hiyo inaathiri, neema inaathiri namna ambavyo mtu anafikiri, namna anavyofanya maamuzi na hisia zake. Inaathiri namna anavyofanya maamuzi, namna anavyofikiri na hisia zake. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza alafu unakuja sura ya pili, Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa, kabla hujamaliza ile sura, kitu cha kwanza cha wazi ambacho unaanza kukiona kikitokea baada ya Roho Mtakatifu kuachiliwa ndani ya kanisa, kuachiliwa ndani ya kanisa, ni hawa watu wa kanisa walianza kuwa wakarimu kwa ajabu katika eneo la utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Na moja ya matokeo ya utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu, moja ya matokeo, nakumbuka Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema. Moja ya matokeo ya Roho Mtakatifu, utendaji wake katika maisha ya mtu, inasababisha mtu awe mkarimu. Mkarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5, naenda pamoja nami pale Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na mstari wa 23. Unajua kanisa lilipopita kwenye kipindi cha giza, moja ya vitu ambavyo vilipotea kabisa ndani ya kanisa ni roho wa neema. Na roho wa neema akishaondoka, utoaji ndani ya kanisa unaathirika. Utoaji ukiathirika, ili kuhakikisha kwamba hali ya kifedha inakaa sawa, ndio wakaanza kuleta hizi sheria za eneo la utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ya sheria inaweka kongwa juu ya watu na haiwezi ikazalisha matokeo ambayo neema inaweza ikazalisha katika maisha ya mtu. Anasema hivi kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23, anasema lakini tunda la Roho. Na tunda, unaposikia anasema tunda la Roho, usipige picha ya mti na matunda. Maana sio picha ambayo Mungu anataka tuione. Tunda ukiangalia katika tafsiri ya Amplified anazungumzia tunda kama matokeo. Matokeo. Kwa hiyo tunda la Roho ni matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo. Yaani ukishakuwa Roho Mtakatifu akifanya kazi katika maisha yako, utakuwa mtu unayependa, utakuwa mtu mwenye upendo. Amen. Anasema furaha, amani, uvumilivu. Alafu sasa hizi tabia mbili hizi, utu wema. Alafu anasema fadhili. Hizi tabia hizi, hivi vitu viwili, utu wema na fadhili, hivi vitu ndo vinazalisha ndani ya mwamini, inazalisha ndani ya mwamini ukarimu. Utu wema, fadhili ni matokeo ya kazi ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Uaminifu, upole, kiasi. Alafu anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna kiwango cha sheria ambacho unaweza ukaweka ambacho kikafanya watu wawe wakarimu. Lazima ndani ya maisha ya mtu Roho Mtakatifu awe anafanya kazi na akachipusha matokeo ya utu wema na fadhili. Utu wema na fadhili inaanza kuzaa ukarimu wa ajabu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na utajua kwamba utu wema na fadhili inazidi kukua katika maisha yako kwa sababu huwezi ukaona hitaji alafu una uwezo wa kushughulikia alafu kanyamaza. Yaani unasikia kuumwa kuto kushughulikia hilo hitaji. Liwe la mtu, liwe la mjane, liwe la yatima. Yaani utu wema na fadhili unaondoa ile nipe nipe nipe, unatafuta kwa namna gani nitakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa baraka kwa namna gani? Hebu tuache hii mambo ya Mungu kutubariki. Hebu sisi watu wa Mungu tuwe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza wazi kwamba Mungu ni pendo. Kwa hiyo unapopenda unamdhihirisha Mungu. Huwezi kupenda bila kuonyesha utu wema na fadhili. Na Mungu apekee ambaye watu watamuona katika maisha yetu ni kupitia utu wema na fadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukiwa mtoaji, mimi sizungumzii, unajua ninapozungumza naomba kanisa tuelewe, pasa anapozungumzia utoaji, utoaji wa kanisani ni sehemu ndogo kweli kweli ya utoaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatukuitwa tu kwa baraka kanisani, tumeitwa kwa baraka katika jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kipimo kwamba wewe kweli unaye Yesu, hapo ulipo, iwe ni ofisini, iwe ni mahali unafanya biashara au mahali unapokaa, watu watakujua kama mtu mwema na mtu ambaye ni mfadhili. Lazima watakujua.
Kama hawakujui, hujamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtaani kwenu akiwa na shida, ni nyumba gani ya kwanza wanaikimbilia? Ni ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Utu wema, fadhili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo, angalia Matendo sura ya 2, hii kitu ilipoanza kwenye kanisa. Afu kuna mahali imekufa. Mungu atusaidie hii kitu irudi. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 44. Yaani kuna vitu vingine unasoma kwenye neno balele unasema hii itawezekana kuwa kweli. Maana I said tunajijua tulivyo. Yaani unajua tumefundishwa, yani mfumo wa maisha umetufundisha grab as much as you can. Kala as much as you can. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, na wote walioamini. Wangapi walioamini? Wangapi walioamini? Wote walikuwa mahali pamoja. Alafu anasema nakuwa na vitu vyote shirika. Hivyo unafikiri ni kazi ndogo ya Roho Mtakatifu ambaye iliwafikisha hawa watu mahali ambapo wakawa na vitu vyote shirika? Ukishaona hivi, ina maana hamna mtu aliyejiona mmiliki wa chochote. Kila mmoja alijiona ni wakili au wakala wa kile alichoaminiwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Ila sasa siku hizi tunachofanya, tunawaambia watu wauze mali zao na vitu vyao na kuleta kanisani. Alafu ikifika kanisani, mtumishi ndo anaondoka na sehemu kubwa ya hicho kilicholetwa kanisani. Hiyo sio Yesu. Hiyo sio kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa na vitu vyote shirika. Sasa simaanishi Haruni kwamba gari yako ni ya kwangu. Ni ya kwako. Lakini mahali ambapo unaweza ukatumia ili uwe baraka kwa mtu au uwe baraka kwa kazi ya Mungu, utaitumia ili uwe baraka. Sisi hatutafuti kubarikiwa. Tumeshabarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Tunatafuta kuendelea kuwa baraka ili tuaminiwe na baraka nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alishakamilisha kinachohitaji kukamilishwa ili nibarikiwe. Na nimebarikiwa. Hata kama uone nimebarikiwa. Na wewe umebarikiwa. Haijalishi uko kwenye hatua gani. Mtoto mchanga wa siku mbili, zygote ya siku mbili, yule kule ndani sio panya, yule ni mtu, lakini ni zygote ya siku hizi mbili. Mpe tu muda. Mwambie jirani yako, nipe tu muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri anavyokuwa ndivyo anavyozidi kuonekana. Kumbe huyu ni nani? Ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kadiri unavyokuwa katika kumjua Kristo, kilicho chako kinaendelea kujidhihirisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wanaona mahitaji. Injili ikija kwa maneno tu, huwa injili haivuti, injili ya maneno tu haivuti watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoonyesha tabia ya Kristo, kuna siku watu watataka kujua, lakini mbona wewe ni wa tofauti? Nini siri yako? Ndio sasa unamweka Yesu peupe. Na ukishamweka Yesu peupe, kwa sababu wanamuona, nani anamkataa? Nani anamkataa? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma hapa hapo, ukiteremka, ukiangalia impact ya hicho, ukiteremka mstari wa 47, anasema wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Kwa sababu ufahamu kwamba kuna waamini wote, alafu huko chini watu wote. Ina maana kuna jamii waliokuwepo. Haleluya. Wakawapendeza watu nini? Wote. Anasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hawakutumia msuli. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema we want to be a part of this community.
Watu wanapendana hivi, watu wanatunzana hivi, watu wanaangaliana hivi, watu wanasimama pamoja hivi, watu wanazikana hivi, watu wanaangaliana kwenye ugonjwa hivi, watu wanatembeleana hivi. Tunataka tuwe sehemu ya hii community. Alafu hao watu ni makabila tofauti, familia tofauti, koo tofauti, wakatamani kuwa pamoja. Kuna kitu tu kimetuvuruga hapo katikati. Kanisa limekuwa li behemoth fulani, litaasisi badala ya kuwa kiumbe hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie Matendo sura ya 4. Matendo sura ya 4 32 mpaka 37. Ukarimu. Katika maisha yangu binafsi nikianza kuona uchoyo umenikamata, najua hapa kuna jinsi tu Roho wa Kristo, yani nimeamua tu kumfanyia jeuri. Kwa sababu Yesu alisema kwamba upendo, nani mwenye upendo wa namna hii kwa ajili ya rafiki zake, hata autoe uhai wake kwa ajili yao. Sababu ukishakuwa na upendo, kutoa sio adhabu. Na nikwambie ukweli, anayetoa ili apokee ni mfanyabiashara. Anatoa bidhaa ili apokee hela. Au mnunuzi anatoa hela ili apokee bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika upendo ukitoa, wala utafuti chochote in return. Utafuti. Ingawaje ukitoa ni kanuni. Ita reciprocate tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hutoi ili upate. Lakini ukitoa utapata. Kuna namna tu itakurudia. Kama sio wewe, itarudi kwa watoto au wajukuu au vitukuu. Hakuna kitu unatoaga alafu kinaenda tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujiepushe. Tunasema kwamba kucheza biko ni dhambi, lakini kutoa sadaka ili tupate tunaona ni sawa. Kuna tofauti gani ya biko na kutoa sadaka ili upate? Ipi tofauti? Hii ni biko iliyotakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ondoa hiyo kitu kwamba Mungu, yani ile semesha sadaka yako, semesha sadaka yako, zitoe kibubububu. Bwana Yesu asifiwe. Tulifanya hivyo wakati wa ujinga, lakini baba yetu, jamani, baba yetu hatuwezi kumfanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. In fact, kwenye jamii zetu tukifanyana hivyo tunaambiana ndio unanisimangia, eh? Si unajua maana kusimangiwa? Yaani unataka nikupe Paulo, fyeka majani. Sasa huku ni kunisaidia au kuniajiri? Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nisaidie, mwambie jirani yako, Mungu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda kwa baba, nakumbuka siku, yani hii siku sitaikumbuka, nilikuwa niko darasa la 6 sijui. Nilikuwa na tumehama toka kwenye matumizi ya penseli, sasa tunatumia kalamu. Sasa kuna mzee alikuwa amesafiri ameenda huko nje. Amerudi na kalamu nzuri kweli, yani ana kalamu nzuri kweli ziko ndani huko parka. Nzito zile. Sasa nikawa nataka nimuingie ili mzee, tumeanza kutumia kalamu shule, naomba parka moja. Nikamvizia tena siku hiyo, nikaamka mapema, nikahakikisha mimi ndo nimeandaa chai nini, nimeweka matunda, supu anakunywa asubuhi, maziwa, juisi nimeweka hapo. Nikaenda nikamwalika mezani. Alafu nikamwambia, akaniambia, mwanangu, mbona uko hapa kama vile kuna kitu unataka? Nikamwambia ndio. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, unataka nikufanyie nini? Nikamwambia kwamba baba, ile kalamu ulizonazo naomba moja. Pale pale aliniambia kitu sitakaa nisahau. Akasema, mwanangu, kwani kuna shida gani kila siku ukifanya hiki kwa ajili yangu na sio leo kwa sababu kuna kitu unataka toka kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida gani ukifanya hiki kila siku kwa ajili yangu na sio leo tu kwa sababu kuna kitu unataka kutoka kwangu? Nilipata somo aise. Alinipa kalamu lakini niliondoka na somo pia. Kwamba aise, kumbe baba nisijaribu kufanya vitu ili kupata. Yule ni baba yangu ati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni baba yako. Acha hiyo michezo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho wewe unaweza ukafanya, fanya. Kile ambacho Mungu anaweza kafanya, atafanya kwa ajili yako kama baba.
Sio tunawekeana masharti. Hakuambii toa ili akubariki, na wewe usitoe ili akubariki. Alishakubariki katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Husika, wajibika kama mtoto ndani ya nyumba ya baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu umegundua kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 niliposoma, hakuna mahali ambapo hao watu walifanya hivi vitu ili wapate kitu chochote. Hamna. Sisemi kwamba hawakupata, lakini haikuonekana ni kitu cha muhimu kuandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Walifanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nakuaje na viatu 4, 5, spare 6, 7, 8, 9 nyumbani, alafu tunavaa namba 1 na wewe 9.5, alafu nakuona ukipiga magoti wakati wa kuabudu kiatu chako chini kimetoboka, alafu najifanya sioni. No way. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwambia hebu nani, naomba upite, naomba uje utembelee nyumbani wiki hii. Alafu tukipita tunabarikiana katika wingi wa baraka ambazo Mungu ametuamini nazo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unakujaje unaona kabisa mtu amesuka nywele na unajua hizi nywele zimesukwa wiki juzi, maana zimefumuka mpaka sasa hazijulikani kama zimesukwa. Na huna sababu ya kumuuliza, unajua huyu hajasuka kwa sababu mfuko haujakaa vizuri na wewe kwenye mfuko uko vizuri. Kwani ni shida gani ukimwambia dada, wiki hii pita saluni? Ukiwa na wasiwasi kwamba ukimpa atazitumia kwa kitu kingine, unaambia naomba tukutane saluni fulani. Anasuka alafu unalipia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huwa napenda sana mimi kuwachokoza maustadhi kwenye saluni, naye nyoa mimi na nyoaga na maustadhi, mashehe wengi, viongozi wengi wa misikiti ambayo iko eneo la Magomeni. Na napoenda ile sana naenda nakutana nao. Viti vile vimejaa huku maustadhi huku mchungaji. Nikiingia tunasema asalamu alaykum. Bili ya humu ndani yote ya kwangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Unafanyika baraka kwa watu. Alafu baadaye sasa ukija ukimuingiza Yesu, watamuelewa. Watamuelewa. Wanasikia kwamba Yesu ni mwema, lakini mbona wewe wa Yesu si mwema? Bwana Yesu asifiwe. Matendo sura ya 4 mstari wa 32 hadi 37. Matendo sura ya 4 mstari wa 32 hadi 37. Anasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja. Sio kwamba walikuwa hawavutani, sio kwamba walikuwa hawatofautiani, lakini waliamua tu wawe na moyo nini? Mmoja. Na roho moja. Anasema ona, hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho, kwa hiyo walikuwa nacho, ni mali yake mwenyewe. Yaani ni mali kwa matumizi yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa kumaanisha kwamba akiona uhitaji fulani katika maisha ya mwingine, wanasimama na huyo mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi kama juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Fikiria hiki ni kiwango gani cha utoaji ambacho kilikuwepo kwenye kanisa la mwanzo. Mahitaji ya injili yalikuwa yanalipiwa. Hawa watumishi ambao walikuwa ni viongozi, mitume ambao walikuwa ni viongozi kwenye kanisa la Yerusalemu, hamna hata mmoja aliyelalamika kwamba alikuwa na uhitaji. Na bado mahitaji ya watu wote na vile vile yakawa yameshughulikiwa. Yaani ilikuwa ni ukarimu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hapakuwa na mtu miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Leo tulete vitu weke miguuni pa mitume, hutaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na kiwango ambacho hawa viongozi waliaminiwa. Anasema wakaweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Lini tumeshawahi kuona katika kanisa watu wanagawiwa kwa kadiri ya uhitaji wao? Lakini ilikuwepo kwenye kanisa la Matendo. Amen. Anasema na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume, ili watu wagawiwe kwa kadiri ya uhitaji. Na maana Roho wa Mungu aliachilia hiyo neema na ukarimu katikati yao ili waachilie kwa ajili ya kukutana na mahitaji ambayo yalikuwepo Kati yao. Na ni kupitia huu utoaji, kuna mtu alipochakachua tu hiki kitu cha Roho Mtakatifu hakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda sasa kwenye sura inayofuata, wakati tunapomaliza sura ya 5 ya kitabu cha Matendo, ndio unakutana na hii kitu sasa. Anasema lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Na aliuza mali katika roho hii ambayo tunaona inatoka sura ya 4. Na kilichosukuma kile ambacho Roho Mtakatifu alikisukuma kwamba wauze mashamba, wauze mali zao, sio zote. Kuna kitu alichowagusa wafanye, wakaanza kufanya. Anania na Safira, na hisi kama inawezekana hawakuguswa, wakaamua wafanye kama wengine wanavyofanya, ili watokea puani. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anauza, na thamani kamili ya kile alichokiuza kililetwa miguuni pa mitume ili wagawiwe wahitaji kwa kadiri ya uhitaji wao. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa hiyo kosa hapa haikuwa kwenye eneo la utoaji, kosa lilikuwa kwenye eneo la kumdanganya Roho Mtakatifu, Roho wa neema ambaye anasababisha ukarimu uweze kuachiliwa katikati ya watu. Anasema na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Nimesoma hili andiko ili uone uhusiano ambao upo kati ya Roho Mtakatifu na utoaji, na ndicho ambacho kinazalisha neema ya utoaji, na ndicho ambacho kinazalisha roho ya ukarimu katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili tukio sidhani liliwahi kujirudia tena, lingejirudia lingeandikwa, lakini halikujirudia. Kitu naamini ambacho Luka alikuwa anataka tukione kwenye Matendo sura ya 5, alikuwa anataka tuone kwanza hiki kitu kilisukumwa na Roho Mtakatifu. Kiliposukumwa na Roho Mtakatifu kilisukumwa kikiwa na masharti fulani, na huyu mtu alipokiuka yale masharti kwa kutoa ili aonekane. Hebu sema kutoa ili aonekane. Ikaondoa kabisa dhana ya ukarimu, ikaondoa kabisa dhana ya neema ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika utoaji hatutoi ili tuonekane, hatutafuti kumimpress mtu awaye yote kwa njia ya utoaji ambao tunaufanya, iwe tunaufanya kanisani, iwe tunaufanya kwenye kazi ya Mungu ambayo tunaiona mahali, iwe tunaifanya katika kumbariki mtumishi fulani wa Mungu, iwe tunaifanya katika kuhudumia mjane, yatima, mwenye uhitaji. Hatufanyi ili kuonekana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kwa sababu roho ya ukarimu ndani yetu inatufungua ili tuweze kufanya. Neema ya utoaji ikiwa juu yetu, roho ya ukarimu ikiruhusiwa kutenda kazi katika maisha yetu, hatutakuwa tunadanganyana kwamba Bwana wale wenye milioni 1 watangulie kuja. Hivyo vitu haviko kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu anatoa kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, kila mtu anatoa kwa kadiri ya kubarikiwa kwake. Na utajua haya maneno yanatumika sana kwenye Agano Jipya kukuonyesha kwamba kutoa hakukufanikishi. Kanuni za kukufanikisha ni zingine, kutoa ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoa ni sehemu ya ibada yako, ni sehemu ya shukrani yako kwa Mungu, kwenye kazi yake au kwenye jamii, ili ku appreciate kile ambacho Mungu anakifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tuelewe tulipohama maagano, namna ya kutoa ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachosukuma utoaji wetu kilibadilika. Tunatoa kwa sababu tunampenda. Haiwezekani umpende alafu usitoe. Amen. Tunatoa kwa sababu tunahusika. Sisi inatuhusu. Inatuhusu. Ni kama tumekaa kwenye kikao cha harusi, kamati haiwezi kusema kwamba tuanze kutafuta michango. Kamati yenyewe kwanza itasema sisi wenyewe tuna ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya baba yetu haitalipiwa toka nje. Kazi ya baba yetu italipiwa toka hapa hapa ndani. Amen. Lakini vile vile kazi ya baba yetu ni zaidi ya kuipeleka injili. Kazi ya baba yetu ni zaidi ya kukusanyika hapa tunapokusanyika kila Jumapili. Kazi ya baba yetu ni zaidi ya kununua viti, vyombo. Hii ni sehemu tu. Amen.
Zaidi sana kuwa baraka. Mwambie jirani yako kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini Roho Mtakatifu anatusemeshaga mara nyingi sana namna ya kuwa baraka kwa watu wengine. Amen. Na kwa sababu sauti yake inakuwa ndogo, ya upole, ya utulivu, huwa wakati mwingine inapita tu, hujaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amesema, alafu kwa sababu hujaamua kuchukulia tilia maanani, na kwa sababu ni gentleman naye ana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu sema ukarimu. Alafu sema neema ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wakati unataka kutoa unaogopa sasa itakuwaje? Hujajua. Amen. Kutoa hauwezi ukaogopa. Amen. Kutoa hata Mungu asipofanya kesho, kwani sitoi ili afanye, lakini najua atafanya. Amen. Hafanyi kupitia utoaji wangu. Kuna namna ya mahusiano. Give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together and running over, shall men give into your bosom. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Sasa si wapi ili nipewe? Nikiwapa ili nipewe, nitawapa na sipewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya kusaidia watu wengine ikiwa ndani yangu, huwezi kupungukiwa. Huwezi kupungukiwa. Hiyo kanuni haifanyi kazi tu kanisani, ni kanuni ya maisha. Amen. Mtu akiwa mkarimu hapungukiwagi. Chombo kinachopungukiwa maji, ukiweka maji kwenye dumu la lita, si mtenge ya lita 500, ukisubiri muda mrefu wa kutosha, ukija utakuta imeisha. Imepitia wapi? Hujui. Lakini hamna mahali penye maji mengi kama mtoni, sababu inapitisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu kwamba mito ndio inajaza bahari. Amen. Kwa kadiri unapopata fursa ya kufanyika baraka, fanyika baraka. Bwana Yesu asifiwe. Anza kwenye vitu vidogo vidogo vya kawaida. Uko shuleni ulipo, unaenda mahali, unaenda kununua, una hela yako ya kununua chips, sijui kuku, mishikaki, soda. Alafu unamwona mtu ana chips kavu na labda maji, hata maji hawezi ku afford. Huwezi kupunguza kidogo katika hii banquet hapa ulionayo, ukasema okay, basi nitatumia tu kuku, alafu ase Mungu akubariki na hii mishikaki. Anza kujifunza ukarimu kwenye vitu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anibariki siku moja nitoe gari. Kutoa kibiriti yenyewe unatusakama. Ukitoa gari tutaishi mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Anza kujizoesha, iwe tabia, iwe ni namna yako ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unatamani uwe nacho ili uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Utamani uwe nacho ili ujulikane kama unacho sana. Unatamani kuwa baraka kwa wengine. Mungu atubariki sana. Wakati praise and worship team mnaposogea, mtuongoze kwenye wimbo mmoja wa kumwabudu Mungu. Badilisha namna unavyoona masuala ya nyumbani kwenu. Nikisema nyumbani kwa baba yako iko kama vile nakutenga wewe na baba yako. Masuala ya nyumbani kwenu, badilisha namna unavyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini Mungu atafanya vitu vya ajabu. Jumapili ijayo tutakuja kuangalia mifano minne, miwili katika Agano Jipya, miwili katika Agano la Kale ya ukarimu wa kupindukia. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kitu ambacho ilifanya katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka yule kijana ambaye nani kwenye Kiingereza wanamuita rich young ruler, alikuja kwa Yesu. Akasema nifanye nini ili niweze kurithi uzima milele? Akamwambia unazijua amri. Akasema zote hizo nimezishika toka nilipozaliwa. Anasema akamwangalia akampenda. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia sasa umepungukiwa kitu kimoja tu. Kauze vyote ulivyo navyo, wape maskini, afu njoo nifuate. Yesu sio kwamba alikuwa anasema nenda wewe uza. Sio kwamba anatuambia wote tuuze vitu vyote tulivyo navyo, tuwape maskini afu tumfuate. Yesu alikuwa anataka kujua hivi kitu gani kimekamata moyo wa huyu mtu.
Anasema yule mtu aliposikia hayo akasema akaondoka kwa masikitiko. Afu Yesu akasema jinsi ilivyo ngumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kina Petro akasema, hey, kama ni hivi sasa kuna mtu ataokoka kweli? Afu Yesu akarekebisha kidogo usemi wake. Jinsi ilivyo ngumu kwa watu wanaotegemea mali kurithi ufalme wa Mungu. Na hakuna mtu mgumu kutoa kama mtu anayetegemea mali. Yesu akasema kwenye kitabu cha Luka 12, akasema jilindeni na choyo, uzima wa mtu hauko kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukarimu, Mungu akaachilia ukarimu katika maisha ya kwetu.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.